Ni kwamba nayo siku moja tu baada ya bunge la Seneti kupitisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua baada ya kuugua saa moja kabla ya kujitetea mbele ya maseneta, Gachagua bado amelazwa hospitalini. Alilazwa katika hospitali ya Karen Alhamisi akiwa na maumivu ya kifua, daktari wake akisema atahitaji muda wa saa 72 kupumzika akipokea matibabu. Siku ya pili hospitalini, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa miongoni mwa viongozi waliomtembelea kumjulia hali, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Kwa siku ya pili sasa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisalia katika hospitali ya Karen. Hii ni baada ya kupata maumivu ya kifua muda mfupi baada ya kukamilika kwa ratiba ya asubuhi katika bunge la Seneti. Gachagua alitarajiwa kufika katika kikao cha alasiri kujitetea na kuulizwa maswali na mawakili na maseneta.
He came in about 3 o'clock with a lot of chest pain. When you come in hospital with chest pain, our first concern is whether it's anything to do with the heart. And our job is to make sure that you don't have, as you may well be aware of any adult, possibility of a heart attack. And that's why we have taken him in. He is undergoing through various investigations, blood tests, ECGs, all the things we do.
Daktari Gikonyo aliyetoa taarifa saa 4 baada ya kulazwa hospitalini kwa Gachagua alithibitisha kuwa hakuwa katika hali ya hatari na kuwa anaendelea kupata nafuu.
If you come in that type of situation, you need to be observed for about 24, I mean 48 to 72 hours.
Na kama alivyosema daktari wake, Gachagua alisalia chini ya uangalizi wa madaktari siku ya Ijumaa, viongozi kadhaa wakifika kumjulia hali.
We thank God that he looks stable. And of course it is upon the doctors to continue concluding the investigations that they were doing.
The last 2 weeks must have been very stressful for him. And as a human being, there's only so much stress you can take. His doctors have told us here today that when he was admitted here, he had serious chest pains.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye ni mwandani wa karibu wa Gachagua, hakupata fursa ya kumuona.
Nimeweza kupata kujadiliana tu kidogo na mke wake, na yangu tu ni kusema kwamba namtakia nafuu. Ni jambo ambalo ni zito kwetu, hasa tukiwa watu wa kutoka Nyeri na hasa kutoka sehemu aliyotoka, yeye ni mtoto wetu.
Tofauti na ilivyokuwa jana, ni idadi ndogo ya maafisa wa usalama waliokuwepo hospitalini alikolazwa Gachagua.
His security must be returned because we know that they had already withdrawn. Some of us are used to having no security arrangement. Mine has been withdrawn, I think, twice or three times. But we have a sitting deputy president, although he's actually in hospital. But even in hospital, we urge that that security arrangement ionekane pale.
Gachagua anaendelea kupokea matibabu wakati ambapo kuna maswali kuhusiana na wadhifa huo wa naibu rais ambao tayari umekabidhiwa Kithure Kindiki, mvutano ukiendelea mahakamani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.